Kuanzia ile fabrics ambayo imetumika kutengeneza kile kitambaa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nilivyoona nikaona okay, ni kitambaa plain, lakini najua jezi yetu ina patterns ambazo nadhani mmeziona. Jezi zipo nadhani mmeiona. Yes.
Pattern hizi na zile ambazo zilikuwa zimevuja kuna namna zina utofauti.
Ni very yes, nazungumzia patterns ya kitambaa chenyewe ni tofauti. Ile ni kitambaa cha kawaida na hata zile mock-up zake unaweza kuona ni tofauti. Distance kati ya logo na logo ni tofauti. The quality of the logo. Nimezungumza sisi jezi yetu sasa hivi ukiangalia logo zote za pale mbele zile unazoziona, unaona logo ya Simba Sports Club ni 3D, ile ni rubber. Ukija logo ya Mo Kora ni rubber. Ukiangalia logo ya Diadora ni rubber, JAYRUTTY ni rubber. Yani kitu ambacho utafua, utapiga pasi, utakaa nacho kwa muda mrefu bila kuweza kubanduka wala kuharibika.
Labda mkurugenzi, ulifanya utafiti na kuchunguza ilikuwaje mpaka zikapatikana, na uchunguzi wako umekupa majibu gani, na nini umejifunza kwenye sakata hili katika mwaka wako wa kwanza wa kibiashara?
Naomba hilo swali nisiweze kulijibia kwa sasa kwa sababu factors ziko nyingi, kwa sababu kwenye mchakato wa jezi una mambo mengi. Kuna siku watu watahitaji waone logo placement, kuna siku watu watahitaji waone inavyokaa. Yaani kwa hiyo kuna mchakato mwingi sana ambao ndani yake. But ni mwaka wa kwanza, mara ya kwanza changamoto zinakuwepo, na vile vile kuna mtu anaweza akafanya hivyo upinzani wa kibiashara, kwa sababu kama tunaingia sokoni kuuza bidhaa moja na mtu anaweza akaja kukupreempt ili kukuharibia biashara yako, lakini uzuri wenyewe, kizuri cha jiuza na kibaya cha jitembeza.
Unadhani ni mbinu ya makusudi labda ya wapinzani na watu ambao wana nia ovu na wewe?
Mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu, so naelewa mbinu za kibiashara. Kuna mbinu safi za kushindana na kuna mbinu ovu za kushindana, so naelewa. So
Mwitikio unakupa hamasa kiasi gani ikiwa ni mwaka wa kwanza?
kiukweli mwitikio ni mkubwa, na hii inanipa moyo, na hii niseme kweli kwa wanasimba kwamba wanunue jezi original. Tumejaribu kuleta vitu ambavyo ni tofauti, tumejaribu kuweka bars, tumejaribu kuweka njia ambayo wanasimba na wapenzi wa michezo nchini wanatakiwa wafuate, kwa sababu unaponunua jezi original unaisupport klabu yako, unasupport nchi yako, unasupport mashabiki wa timu yako. Leo hii wanasimba wanategemea kupata mambo makubwa sana kutoka JAYRUTTY. Sisi tuliahidi vitu vingi na tunaenda kufanya, si ndio? Lakini kama mtatuangusha katika jezi, ukaenda kununua jezi feki, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuihujumu klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu tunategemea kufanya biashara vizuri na tufanye yale yote ambayo tumewaahidi.
Bado kuna miaka mingine minne mbele.
Yes.
Nini unawaambia wana Simba na unawaahidi nini?
Wanasimba kwanza wafurahie. Sisi ni watu ambao kwanza hatupendi kuongea sana, tunapenda kufanya vitendo. Tunataka kuleta kile ambacho Simba inatarajia kutoka kwetu. Tuliahidi tukasema mwezi wa 10 tutaleta basi. Ni kweli tutaleta basi zuri la kisasa mwezi wa 10 mwishoni itafika hapa. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu gani? Yanakuja kutokana na hii engagement ambayo tuko nao sisi na Simba, kwamba wana Simba wanavyotusupport katika bidhaa zetu, basi na sisi tunawasupport wao zaidi na zaidi na zaidi. Tunarudisha kile ambacho tumekipata out of their support.
Wakati unakabidhiwa hii tenda na umeshinda hii tenda, moja ya ahadi yako ilikuwa ni, ahadi zako zilikuwa nyingi.
Yes.
Moja ya ahadi yako ilikuwa ni kusajili mchezaji, kuleta basi, dirisha la usajili linaenda ukingoni kufungwa na nakaribia mwishoni.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Yeah, sure. Ni kweli.
Tumesha kabidhi na umeshaleta ile ahadi yako ya mchezaji.
Kiukweli bado ahadi ya mchezaji na wote mnafahamu, na nyuma ya pazia kuna kazi kubwa sana inafanyika, mnatakiwa kuelewa, si ndio? Kazi kubwa inafanyika na najua wachezaji wazuri wana mambo mengi ndani yake. Kuna mikataba, kuna nini, kuna vitu ambavyo viko ndani yake. We are trying our level best. Mnaenda mnakubaliana hiki, mnakaa siku mbili imebadilika, mnaenda. Kwa hiyo wana Simba naomba wakae mkao wa kula na watu waamini JAYRUTTY. Tutaenda kufanya hicho ambacho nakitaka. Yeah. Asante.
We, kuna mnyama mmemwona? Huyo ni mnyama wa bluu ambayo ni jezi ya tatu kwa maana ya third kit. Hebu saizi yake mgeni rasmi itanue tena. Hii ni X2, ni X2. Hii ni jezi Kutoka Ulaya. Kwa hiyo saizi zake ni saizi za Ulaya. Kwa hiyo kama mwaka juzi ulivaa X7 ukawa unajisikia mnyonge, wewe mnene sana, umevaa X7, hauna unene huo, unatosha kwenye X2. Nyama kutoka Diadora huyu hapa. Ndugu yangu Chiko, mwaka huu unavaa X2. Mimi mwenyewe nilikuwa najisikia unyonge navaa XL, ila mwaka huu narudi kwenye size yangu navaa small. Jamani, hii ndio jezi yetu mpya ya msimu huu. Nyekundu jezi mama, jezi ya away pamoja na jezi ya tatu kwa maana ya third kit. Ninapozungumza nawe hivi sasa, tayari jezi hizi zimeshafika madukani. Epuka matapeli. Jezi hizi zina sehemu ya kukuonesha kwamba ni jezi original. Ukishaichukua jezi yako, fungua. Usiuzie mbuzi kwenye gunia, kwenye gunia. Fungua jezi yako, chini utakuta kuna kitu kinang'aa. Chukua simu yako, ina serial number kwanza. Kila jezi ina serial number. Tunataka kukomesha mjini hapa. Unachukua simu yako kali kama hii ya milioni 9, unakuja hapa kwenye jezi yako, unaweka upande wa kamera, unapewa link, unaingia, inakupeleka kwenye website ya Diadora. Hapo ni kuthibitisha kwamba jezi yako ni original.
Wakati ndio huu kama jezi iliyopo na nyote ni mashahidi, mnapaswa skrini yenu hiyo katika ukumbi wa Superdome Masaki. DJ,